Ambia mtu kama deputy president ambaye ameongoza 47 counties anakuja kusimama mbele ya Wakenya kuambia ametolewa kwa WhatsApp. Hiyo ni vitu zingine za ujinga na upumbavu sana. Hiyo ni vitu zingine zenye hata hazina mgongo na kichwa. Unaona? Mimi na sitachoka kusema huyu deputy president huyu alianza kupiga Uhuru Kenyatta na ni yeye ndo amepiga Uhuru Kenyatta kwa muda. Unaona? Yeye ndo alikuwa amekusanya watu wa mlima wase wa mdharau Uhuru Kenyatta. Ndo mimi naulizanga hivi, kama wewe deputy president mwenye ulitolewa uchi na ngodha, saa hii unaenda kutolewa uchi bila nguo, unaenda kutolewa uchi bila nguo. Maana anachopanda mtu ndicho anavuna. Ile kitu tunasema hivi, wewe ukakuja ukaanza kusema mtoto wa Uhuru Kenyatta ati yeye ameweka mabunduki, ukakuja ukaanza kulete ma DCI hapo kuanza kuhangaisha familia ya Kenyatta. Saa hii sasa wewe ndio unakuja kulilia, unalilia nani? Lilia shida zako, lilia shida zako. Mdomo wako ndio ulikuletea ya maneno. Kwa hivyo hakuna kitu unakuja kusimama kwa Kenya, kwa sababu tulimess last election. Hii mambo ya sympathy yenye sisi tulikuja tukahurumia Ruto, wakasema Ruto anateswa, Ruto ndio huyu ndio hii. Tukasema huyu mtu anateswa, wacha tumweke hapo tumjari. Ndio huyu sasa mwenye anateswa, ndio huyu sasa anateswa tena, ameingia tena Gachagua anataka kutumia hiyo barabara. Bwana, sisi wajinga, sisi wajinga, mambo na sympathy Kenya haitakuwa. Gachagua tunakukataza. Na mimi naambia watu wa mlima, nyinyi wenyewe ndo mnajichanganya. Ukiangalia Kiambu inapigana na Nyeri. Ukiangalia ndo huyu Kimani Ichung'wah ni wa Kiambu. Ukiangalia ndo huyu Gachagua ni wa Nyeri. Wanagongana, wanapimana nguvu. Mnakuja sisi mnataka sisi tufanye nini? Ile kitu yenye iko, nyinyi watu wa mlima, nyinyi wenyewe mtatue mambo yenyu. Kama mumeamua mnataka kutoa hapo Gachagua, kwa sababu ukiangalia mwenye ako front line kutoa Gachagua ni mtu wa mlima. Mtu wa mlima ndiye anataka kutoa Gachagua. Sasa sisi watu wa nje, sisi tunahusika wapi? Maana Ruto ameakisha, moto imeakishwa, Ruto anasongesha kuni. Ruto tu anaendelea kusongesha kuni. Wacha tuwaambie watu wa mlima, ni nyinyi mkae nyinyi wenyewe mlisema Gachagua anatosha. Si mliweka hapo mkaona Gachagua ni mtu wenyu na mkaona yeye ndo atawaokoa. Nyinyi wenyewe tena nyinyi ndo mnalima kijana wenyu. Alafu mnataka sisi tuwasaidie. Tuwasaidie kama nani? Bembeneni na mizigo yenu huko mkwende. Hiyo ni mizigo yenu, muende nayo kabisa. Sisi hatutakuwa tunabaki ati sisi tuende tukawasaidie. Tuwasaidie nini? Wacha niwaambie watu wa mlima, kama mnaona mmeshindwa na Gachagua, hapa nini? Hapa Nakuru kuna former senator ambaye anajiita Paul Njoroge. Huyo ametosha hata kukuja kukua, amekotosha kuja kwa kingpin huko nini Central. Basi mshike huyo. Kama Gachagua amewashinda, eh? Afadhali basi msimame na huyo senator. Eh? Afadhali yeye ndo akuja kuwe kingpin huko nini? Huko Central, huko mlima penye mmechanganyikiwa. Kwa sababu ukiangalia Uhuru Kenyatta ndio huyu mlimtesa. Uhuru Kenyatta ndio huyu akachukua mama yake kwa sababu ya usalama, amenyang'anywa security. Mama yake ndio huyu akasafiri akaenda nchi ya nje. Na ni nyinyi tu watu wa mlima. Ukiangalia kina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro. Kwanza Ndindi Nyoro, nakumbuka Ndindi Nyoro ndio alikuwa anapiga Uhuru Kenyatta sana. Ndindi Nyoro mpaka akatengeneza t-shirt. Alitengeneza t-shirt za kutukana Uhuru Kenyatta. Nyinyi watu wa mlima, nyinyi ndio mlikuwa mna support kutukana Uhuru Kenyatta. Mnatuambia nini? Kufeni na shida zenu. Die, mkufe na shida zenu. Nyinyi ndio mlikataa Uhuru Kenyatta, mkaanza kumuongelea vibaya. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, pambaneni na hali zenyu, pambaneni na shida zenyu. Na kama mmekosa kiongozi, mimi nawaambia kiongozi ni mmoja ambaye hapayuki, ambaye hana maneno mingi, ana pesa, anaweza saidia watu wa mlima, ambaye anajiita Paul Njoroge is the man to be.
Thank you.